Karibuni wote mwangalie milima kama hivyo. Huwezi amini nimetoka kule chini. Nimetoka kule chini hapo niko juu ya mlima juu kabisa. Kama unavyoniona na kuonyesha mazingira na mawe ilivyo. Milima hiyo. Nimepanda hapo sasa nawaza kushuka kufika kule chini. Ukiangalia ni kipande kirefu kwa kweli. Nimetumia kama dakika 40 kutoka pale chini mpaka huku juu. Kufika huko kwenye mawe. Mbele ambapo sijaweza kufika ni huko. Uwezo wangu umeishia hapa. Naona pumzi zinanibana. Nashindwa kuendelea. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa nataka twende wote na kushuka, tuungane pamoja. Kuna upepo unapuliza, upepo mkali sana. Kuna upepo mkali sana huku, hata jua unaliona kama vile ndo, yani kwa nyumbani unahisi kama vile ndo linachomoza hivi au labda ndo linaenda kuzama, yani ndo magharibi. Lakini saa hizi ni saa 10:30. Ili ukiangalia mazingira unajua kama vile ndo linaenda kuzama kutokana na mazingira ilipo na hapa mlimani na nini kama hivi. Kama unavyoona wote ni mlima nyuma yangu. Wote ni mlima, nimetembea nimeishia hapa. Sasa twende wote wakati napoelekea kushuka chini. Kama unavyoona huku mbuzi kipindi cha joto hupenda sana kupanda huku juu na kuja kukaa, kwa sababu inakuwa ni sehemu ambayo wanapata kidogo kivuli kutokana kwenye mawe humu, wanalala humu chini hivi, ndio hivyo. Kwa sababu hakuna miti, hakuna kivuli. Kwa hiyo wanakuwa wanakuja wanakaa kama hivi. Na hema sana kutokana na vile nilivyopandisha. Tazama hapa nilipo chini hapa, ni kitendo cha kugeuka tu. Unaona? Tendo kugeuka tumeporomoka mpaka huko chini. Haya ni mazingira kama unavyoona. Niko juu kabisa ya mlima, juu kabisa ya mlima, juu kabisa.
Haya, tuendelee kufuata utalii wetu. Baada ya kutoka kule mlimani, niliamua kushuka hapa chini kuangalia ufugaji wa mbuzi. Kama unavyoona, hawa ndo mbuzi wanafugwa hapa chini. Kama unaangalia vizuri, nadhani unaona kuwa nilikotoka kwenye yale mawe ilikuwa ni hii njia ambayo inaonekana hapa kutoka juu. Hapa hawa ndo mbuzi wenyewe. Hivi hapa nawasemesha, wanaelewa kabisa. Wanakula ndizi, wanakula nyanya, wanakula kachumbali. Yaani hawa mbuzi ufugaji wake wanakula chakula unachobakiza wewe. Yaani ufugaji wa hawa mbuzi kwa hivyo, mbuzi mwingine huyu hapa anasogea. Wanakula chakula unachobakisha wewe ndio unawapa. Kwa hiyo unaweza ukaishi nao hivyo, usiwapeleke kuchunga kama wale mbuzi ambao tuliwazoea kuwa unawatoa wanaenda kuwachunga huko mbali. Hapana, hawa chakula kinachobaki ndio unawapa. Kwa hiyo usijali kina mchuzi sijui wa nyama, kina nini, mna supu ya kitu gani, wewe wape, wao wanakula. Baada ya kutoka kwenye mbuzi, nilisogea hapa kwenye kuku. Hawa ni ufugaji wa kuku kama unavyoona wale vishingo wale. Kuku wako vizuri sana sana. Ufugaji wa hapa ni mzuri. Nawashukuru sana, nawapenda. Next time nitawaletea video ndefu ya ufugaji wa vitu vyote hapa mpaka ng'ombe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.